Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, makofi kwako. Tunasema namna hii, tunasema ya kwamba tulipiga kura 2022 na jamii ya mlima ndiyo ilichagua Ruto, si ni kweli? Kwa hivyo baba amekuja kuweka mafuta gari hiyo, gari ya mlima kusukuma Ruto hiyo miaka 10 mpaka hii, kwa sababu watu wa mlima walikula kiapo, walisema Uhuru 10, Ruto ngapi?
Sinaenda kukutumia na document ama una nafika tu hivi na ninakutumia.
10. Kwa hivyo baba, shikilia hapo, tupeleke Ruto miaka 10 vile Wakikuyu walikula kiapo.
Nafika tu hivi na ninakutumia.
Na unajua bwana Spika, ukikula kiapo alafu uruke mtu, hiyo kiapo itakukula. Kwa hivyo baba, umefanya kitu ya maana sana na tunakupigia makofi, makofi tele. Asante sana bwana Spika.
Raila akiingia kwa serikali, serikali inakuwa nzuri. Ukweli ni kwamba hatujakuwa na, kila mtu amekuwa akilia, na leo hii kura ingepigwa Ruto angeanguka, lakini Raila leo ameingia, na kwa yale maneno wameongea, nimesikia Ruto ameita Raila ndugu yake mkubwa, na akaambia Chila yako kwamba ninafurahia nikiona mandugu zangu nilikuwa nao tulikianza ODM, mko hapa sasa tunafanya kazi pamoja, kumaanisha ODM imemeza UDA. Sasa ODM ndio chama na kuendelea.
Mjifunike.
Raila amesema kwamba atahakikisha kwamba tumekuwa na matibabu bora, tumekuwa na hali ya maisha imerudi chini, na tunajua vile Raila huwa anafanyanga, akiingia kwa Uhuru walihakikisha imerudi chini. Upande ya assembling hii kukutana kama ile tumekutana leo ama tutakutana hapa Jacaranda, Raila amesema kwamba kutakuwa na hiyo haki. Mambo ya abductions Raila ameongelea. Mimi ninataka tu kuwaambia kwamba ile kitu jamii ya mlima ilianza ya kuleta serikali, tunaendeleza tu hiyo serikali yenye walileta. So tuna stamp tu authority kwa hiyo serikali, kazi iendelee. Hiyo maneno ya ukabila ndio tutoe, Kenya ibaki nchi moja. Asanteni sana.